Kama leo nikiulizwa ni kiongozi gani kwa Afrika ambaye namuona anaendana na namna dunia inavyotaka, sitaacha kumtaja Rais Kapteni Ibrahim Traore. Na nikiulizwa kwa nini, nitajibu kwamba kwa sababu anatazama Burkina Faso miaka 40 ijayo na sio katika kipindi chake cha uongozi. Na hiki ndiyo kinanifanya nimuone ni kiongozi wa kipekee katika karne hii ya 21. Pamoja na mambo mengine yote mazuri anayoyafanya na aliyoyafanya, ila kuna jambo hili nalo binafsi linanifanya nimpandishe vyeo na kumweka nyota za kutosha mabegani mwake. Kapteni Ibrahim Traore amesema, namnukuu, Burkina Faso haiko katika demokrasia ila ipo katika mapinduzi. Rais wa Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore ametoa kauli hiyo wakati wa sherehe za upandishaji wa bendera, ishara ya kuonesha ushindi wa taifa hilo tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2025 katika jumba la kule Koulouba. Amefafanua kwamba hali ya kisiasa nchini Burkina Faso ni ya kimapinduzi na siyo ya kidemokrasia, yaani akimaanisha kwamba kwa sasa taifa hilo halihitaji kujadili kuhusu demokrasia nchini humo ikoje, ila wanatakiwa kuangalia mapinduzi gani yamefanyika nchini humo ambayo ni mapinduzi ya kimaendeleo na kiuchumi. Ninamnukuu, "If we have to say it loud and clear here, we are not in a democracy, we are in a popular progressive revolution." Kwa Kiswahili chepesi kabisa cha ndugu zangu Wakara kutoka Ukerewe ni kwamba kama tungetakiwa kusema kwa sauti ya juu na kwa ukweli unaoeleweka, hatuna demokrasia ila tupo katika maendeleo ya pamoja ya kimapinduzi. Anasema tena, "Everyone needs to understand this. It's even more surprising that those who are supposed to be intellectuals who have been to schools can imagine that a country can develop in democracy." Kila mtu anatakiwa kulielewa jambo hili, na kiukweli inashangaza sana kuona kila mtu, hata wale wasomi waliokwenda shule, wanaamini na kusema kwamba nchi inaweza ikakua kwa kuwa na demokrasia. Anasema itakuwa ni kujidanganya hapa duniani. Huwezi hata kulitaja taifa moja lililokuwa kupitia demokrasia. Mataifa yanakuwa kwa kufanya mapinduzi, hasa mapinduzi ya kiviwanda, kiuchumi na nyanja nyinginezo za kuleta maendeleo. Demokrasia ni matokeo ya mwisho baada ya kufanyika mapinduzi katika sekta hizo. Watu wakiwa na uchumi wao binafsi, kazi wanazo, elimu wanazo, afya zimeimarishwa, ulinzi wa kutosha, teknolojia zipo, viwanda vipo, basi hapo unaweza kujadili kuhusu demokrasia. Traore anapigilia msumari, anasema kuna muda mataifa yanayojiita yana demokrasia kwa sababu hata hawawezi kuhoji viongozi wao. Kuna muda wananchi wanajipendekeza kwa viongozi ili wapate nafuu katika eneo fulani. Hiyo siyo demokrasia, ila ni kukosekana kwa mapinduzi binafsi yanayopelekea mtu aone ana demokrasia, kumbe ananyonywa. Kapteni Ibrahim Traore anasema ili tuweze kufanikiwa katika hilo ni lazima tukubali kwenda katika mapinduzi makubwa ya lazima, na kwa sasa Burkina Faso tupo katika mfumo huo wa kimapinduzi. Kwa wale ambao bado hawajaielewa hii falsafa yangu, tunaendelea kwa sauti na kwa uwazi, kila mtu lazima alielewe hili kuanzia sasa. Mkuu wa nchi Traore anasema hata wale ambao hawajaendelea au hawajaielewa serikali itahakikisha inawaelewesha ili taifa zima lizungumze lugha moja popote waendapo. Nikimnukuu Bwana Ibrahim Traore anasema, "We will continue to play our role of communicating, explaining and making people understand what our revolution is. So this question of democracy or libertism of action or expression has no place. As much as you think you are free to speak and act, the other is also free to speak and act. And there we end up with a society of disorder." Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Bwana Ibrahim Traore. Anasema tutaendelea kutekeleza jukumu letu kama serikali, kuwasiliana, kuwafanya watu waelewe kuhusu mapinduzi tunayoiongelea. Kwa hiyo hili swali la demokrasia au uhuru wa kujieleza halina nafasi kwa Burkina Faso. Kama unadhani uko huru kuzungumza na kufanya vitendo unavyoweza, mwisho wa siku tutaishia na jamii ambayo haina heshima popote. Yaani huyu bwana, ndiyo maana mapema mwanzo nilisema ninamuona ni kiongozi mwenye maono makubwa sana, kwamba hatuwezi kuwa tunaishi maisha magumu kila uchao, halafu viongozi wanatudanganya kwamba tujivunie kwamba tuna demokrasia. Hili jambo haliwezekani.
Traore anajaribu kutufungua akili kwamba hakuna taifa duniani ambalo limewahi kuendelea kwa kuwa na watu wenye demokrasia. Yaani rais asifanye maendeleo, aibe mali za nchi, halafu wananchi mkihoji mnaambiwa mnahoji kwa sababu taifa lina demokrasia. Traore anajaribu kutuambia kwamba demokrasia ililetwa kwa ajili ya kuwafanya watu wabaki wajinga ambao wanaamini kwamba wakiambiwa wana demokrasia ndio wanakuwa wamefanikiwa duniani. Yaani Traore anamfananisha kabisa na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli RIP, ambaye amewahi kutoa kauli kama hizo kwamba watu wafe na njaa kisa kuna kitu kinaitwa demokrasia. Hilo jambo haliwezekani. Kauli ya Traore ya kwamba kama kuna raia wa Burkina Faso anadhani yupo huru kuongea au kufanya chochote, basi aache hayo mawazo. Lazima ifike wakati kila mtu acheze kwenye namba yake. Kauli kama hiyo amewahi kuitoa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwamba kama mtu anadhani yupo huru kuongea na kufanya chochote sio katika utawala wake. Leo kila mtu anaongea kuhusu alichofanya Magufuli nchini Tanzania. Traore ananiambia kwamba mataifa ya magharibi hasa yamekuwa yakihubiri demokrasia kwetu huku kwa sababu yanajua eneo hilo ndilo linalotufanya tuendelee kuwa maskini wa kutupwa. Badala ya kufikiri kuhusu uchumi, tunafikiri kuhusu demokrasia. Magharibi wanahimiza demokrasia kwa sababu wanajua hawataki kabisa kutuona tukiwa na mapinduzi ya kiuchumi ili waendelee kututesa na mikopo yao chechefu, huku tukiringa kwamba tuna demokrasia. Ili kujua kwamba demokrasia sio kitu duniani hapa, tunaambiwa kwamba Urusi, China, Korea Kaskazini na hata hapa kwa majirani zetu Rwanda na maeneo mengine kwamba hawana demokrasia, ni madikteta. Lakini tazama maendeleo yaliyopo katika mataifa hayo. Urusi ambayo haina demokrasia ndio taifa linaloitesa dunia kwenye teknolojia mbalimbali ikiwepo teknolojia za nyuklia. China ambayo inatajwa haina demokrasia, taifa lake ndilo linaloongoza kwa kuwa na ubunifu katika nyanja mbalimbali. Yaani hapa teknolojia imelala na kuamkia hapo hapo. Korea Kaskazini ambapo hakuna demokrasia, wana teknolojia za kufa mtu, na hata hapo Rwanda raia wake wanaishi vizuri sana, nchi imejengeka mbaya mbovu. Haya, nenda kwa wazee wa demokrasia huko. Msemo wa Magufuli, mpaka vijiti vya kuchokonolea meno vinatoka China, hata maji ya madripu tu yanatoka nje, kisa wabunifu haupo. Yani limekuwa ni jambo ambalo ni la hovyo kidogo. Tumekuwa tukijiuliza, hivi ni kweli ukifanya ubunifu katika nyanja fulani utaonekana unaharibu demokrasia? Hili jambo haliwezekani. Nadhani tufike sehemu viongozi wetu waache fikra kwamba raia wao kuwa ubunifu ni uharamu, wananchi kulipa kodi zikatumika ipasavyo ni uharamu, huku wakiamini misafara mikubwa ya magari ya kifahari ndiyo demokrasia kubwa katika mataifa yao. Kauli hizi za Bwana Ibrahim Traore ndizo ambazo zinanifanya nimheshimu baba huyu, nimuone ni kiongozi ambaye anaamini katika falsafa ya Burkina Faso kwanza. Burkina Faso inaweza ikatoboa pasipokuwa na masharti kutoka magharibi, na huu ndio ukweli wenyewe. Shida ambayo ipo katika mataifa mengi ya Kiafrika ni kwamba viongozi wengi si watu ambao wanapenda kuambiwa ukweli. Hata raia wake wenyewe ni watu ambao tena hawapendi kuambiwa ukweli. Hata leo ukimwambia mtu afanye jambo, atoe pengine kama ni kodi alipe kodi, atoe mchango fulani, anaweza kuanza kuhoji uhalali wa mchango huo na pengine unaweza ukanufaisha vipi. Maneno na kauli za Bwana Ibrahim Traore zinanikumbusha maneno ambayo amewahi kuyazungumza Bwana Thomas Sankara ambaye amewahi kuwa rais wa taifa la Burkina Faso. Aliwahi kusema, naomba nimnukuu, Afrika haiwezi kuendelea kama tutafikiria tunaweza tukapata maendeleo kupitia nchi za kimagharibi ambazo zinapaswa kutuambia nini cha kufanya na nini sio cha kufanya. Hii ilikuwa ni kauli ya Bwana Thomas Sankara. Lakini maneno ya Kapteni Ibrahim Traore yananikumbusha kauli ambayo imewahi kuzungumzwa na Patrice Lumumba wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati akipigania uhuru wa Kongo mwaka 1960. Aliwahi kuzungumza maneno haya, naomba nimnukuu. Shida ya viongozi wengi wa Kiafrika wanaamini kwenye kutembea na misafara mikubwa, wakiamini ndio wanapata upendo kutoka kwa wananchi wake. Kumbe ndivyo wanavyozidi kudidimiza uchumi katika mataifa yao. Tuendelee kumwombea Bwana Ibrahim Traore maono yake haya yaweze kufika mbali zaidi, na pengine viongozi hawataki kumchukia Ibrahim Traore, bali wanatakiwa kujifunza juu ya yale ambayo anayafanya.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.